Kuna kuachwa na kuachana na klabu. Ukiachwa maana yake Simba ameona bwana wewe nenda, umeshindwa kutusaidia na hatuna imani kama utatusaidia, we nenda.
Nenda.
Huyu ameachwa. Alafu mchezaji ambaye ameachana na klabu ya Simba ni wameenda kwenye makubaliano mezani, bwana, tunavyoona hapa hali ilivyo, kweli bado una mkataba wa mwaka mmoja kwa mfano, lakini tunaona tunakuelekea na wewe huwezi kwenda kutusaidia.
Hatuoni nuru.
Yule naye anawajibu. Of course hata mimi individually nilikuwa ninatamani kucheza timu ambayo inashinda ubingwa, ina dominate kwenye taifa.
Ah, wewe unaweza akajibu hivyo mchezaji.
Kwa hiyo kwenye malengo yangu binafsi mimi nimekuja kwenye timu ambayo naona siwezi kukamilisha ndoto zangu.
Hainisaidii.
Kwa hiyo na mimi pia nakubali kuondoka. Hawa wanakuwa wameachana kwa maridhiano kabisa.
Kwa hiyo ndio sawa kuandika ile kwa makubaliano maalum.
Hawa wamepata ways, wameachana kwa makubaliano ambao wamefikia ya pande zote mbili. Hawa wameachana. Lakini ukiona mchezaji unapewa begi lako, bwana, tumeona huwezi kutusaidia, wewe umeachwa na club. Lakini mchezaji ili aweze kuiacha club ni jambo gumu sana. Mara nyingi mpaka amemaliza mkataba wake au klabu hiyo imeshindwa kutekeleza vipengele vilivyopo ndani kwenye ya mkataba unao exist. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba wachezaji inawezekana kabisa wakawepo ambao wataachwa, wapo ambao wataachana na Simba, yani wako ambao
Na wapo ambao wataomba wenyewe kuondoka.
kwa kuondoka wenyewe ni ngumu.
Wapo, kuna mtu anasemekana kuna dili kalipata kwa hataki mazungumzo tena.
Labda kwa wachezaji wa Simba wa sasa waliopo, wachezaji wenye guts za kuiambia Simba mimi nataka kuondoka na Simba ikatetereka, ni Elie Mpanzu peke yake. Ndiye mchezaji ambaye akisema kwa wachezaji wa kigeni, akisema bwana mimi nataka kuondoka, yule anaweza akafanya mambo yakachanganyika mule ndani, viongozi waka.